Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Sallallahu
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha adhimu kabisa, kama ndio kwanza unafungulia kipindi hichi na unafuatilia, ikiwa ni mara yako ya kwanza, fahamu ni mfululizo wa vipindi bora kabisa ambavyo vinatoa ufahamu sawasawa dhidi ya upotoshwaji ambao umekuwa ukifanywa na watu ambao wanaojiita masalafi. Sisi tunasema masalafi uchwara aka mawahabi. Wamekuwa wakipotosha umma kabisa katika masala mengi sana. Kwa nini wanapotosha umma? Tukisema hivi unaweza wewe usituelewe ukaona kama mbona shekhe anaongea wanapotosha vipi? Ni kweli, wakati unaona wako katika misikiti, wako kwenye marakizi mbalimbali, wanafanya harakati. Ni kweli kilichokuwa ndani ambacho wewe ukifahamu ndio kipindi hichi kinafanya kazi kukufungua uweze kufahamu. Kuna bango zuri sana ambalo ile bango linamvutia kila mmoja katika yule ambaye alomkiri Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bango linasema kwamba sisi tunafuata kitabu na sunna bifahmi salafi saleh, kwa ufahamu wa salafi saleh, wema waliotangulia. Bango hili ukisikia mtu yoyote, ukisikia hili bango kwamba hili kundi linafuata kitabu Qur'an na sunna, hadithi za Mtume kwa ufahamu wa salafi saleh, wewe ni lazima utakimbilia moja kwa moja kuingia na ukiamini kabisa kwamba ndo kwenye dini yenyewe. Lakini kumbe yaliyoko ndani ya hili genge humo ndani habari ni vingine kabisa, ni tofauti kabisa. Salafi saleh wale wenyewe masahaba ufahamu wao haufuatwi na hawa mabwana salafi uchwara aka mawahabi hata kidogo. Lakini si kauli zetu sisi, si kwamba ni maneno tunazungumza sisi, la basi nataka uelewe kwamba wako madoktori, wako mashehe mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuvutika na hili bango na wao wakaingia, wakafanya khidima, wakakhidim katika genge hili kwa muda wa kutosha kabisa, na wakayaona siri zao, wakashiriki kuzungumza mikakati yao, na ilipofika wakati wakaona hatukufata haya dini, kumbe hapa haipo. Waliondoka na wakajitoa baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu, na hasa kwa sababu waliacha akili zao wazi, wakaondoka zao, na mwisho wa siku leo wanatoa ushuhuda na kutoa ushauri na kuambia watu, kuwapa tanbihi kwamba sivyo tunavyofikiria kama wao waliofikiria mwanzoni, na baadaye wakaona vitu tofauti kabisa. Tumeanza na huyu bwana, wako watu wengi sana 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 ambao kwa hakika wamekuwa wakitoka katika huo usalafi uchwara aka Wahabi, na sasa wanasimulia na wanafanya juhudi kuwaondosha watu katika genge hilo baya kabisa ambalo kwa hakika linaleta shida katika umma. Sasa tulikuwa na bwana mkubwa huyu Abu Muadh al-Maghribi ambaye yeye kwa hakika tumeanza naye kwa muda, na hii takriban tunakwenda ni pati namba 4 kwenda namba 5. Tunaendelea kuweza kuchambua naona, kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kuishia pale tulipoishia, tunaanza hapo sasa. Pale tulipoishia kipindi kilichopita, tunaanza hapo kumwangalia Abu Muadh al-Maghribi ambaye yeye anatupeleka katika simulizi nzuri kabisa na uchambuzi na ushuhuda ambao anautoa. Wallahi, ruhusu ufahamu wako uweke huru ili uweze kuona unanufaika nawe na tukio hili ambalo tunalizungumza na kulifuatilia na kulichambua kwa wakati huu. Langu jina Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra Ad-Dishti. Twende pamoja nami nikiwa naye mwalimu Saidina Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Jukumu langu mimi ni kumpa salamu na baadaye kumpa nafasi ya kumfungua, kumkaribisha aje moja kwa moja aseme nasi katika kile ambacho Mungu amemwezesha kuweza kutupa siku ya leo, ikiwa ni uchambuzi wa kina wa Abu Muadh Al-Maghribi. Sheikh Yusuf Diwani atafanya taghriq, kuweza kuzama, kughariq na kuweza kuchambua majambo hapa inshallah. Muda si mrefu tutakuwa na uchambuzi huo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tayyib, ajal akhi al-fadil Sayyid.
Yalla, tayib.
Mpenzi mtazamaji, ndio salamu hivyo nimeifikisha kwa mwalimu Sayyidina Yusuf Diwani. Fahari yangu, fahari yako, ni furaha kuwa naye. Mungu azidi kumweka, ampe uhai mrefu wenye siha na afya, lakini pia afya tele ijae kabisa, na aendelee kufanya khidma hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Sheikh Yusuf Diwani, Tupo na mwendelezo wa bwana mkubwa huyo Abu Muadhi Al-Maghribi ambaye kwa hakika tumeona namna alivyoanza kueleza kuanzia mwanzo, na kwa sasa mpenzi mtazamaji yuko hadhir, anataka ajue pale tulipoishia namna ambavyo tunavyoendelea.
Yalla. Sah. Sah.
Lakini kwanza, una jambo gani la kuweza kutueleza hapa kabla ya kuingia moja kwa moja katika jambo?
Mimi katika jambo ambalo ninaweza kueleza kabla ya kuingia katika jambo husika ni furaha ambayo kila siku nimekuwa nikipigiwa simu na baadhi ya watu wakisema alhamdulillah, sasa tunapata kufahamu ambayo hapo mwanzo hatukuwa ni wenye kuyafahamu.
Naam. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwangu mimi na sisi pia huwa tunashukuru sana kwa hayo, kwa sababu ni fursa nzuri sana hii. Lakini pia niwaambie wale ndugu zetu wazee wa madarasa pamoja na yani mihadhara, wasiache na hii wanayofanya ni michache, waongeze, aiwa, waongeze zaidi.
Ongeze. Naam.
Maana nimeona pia na waandishi wamekuwa wanaandika makala zinatumwa katika magrupu mbalimbali. Ongezeni juhudi, kwa sababu hizi juhudi mnazozifanya bado ni chache, lakini zinatoa fursa sasa ya watu kufuatilia vipindi hivi.
Naam.
Na pindi ambapo wanapofuatilia vipindi hivi, kuna watu wanaacha akili zao huru, na sasa wanasema shekhe, katika yote ambayo unayoyazungumza ni kweli kabisa, katika genge hili ambalo sisi tumo yanaendelea hivyo hivyo mnavyosema. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema alhamdulillahi, nuru itakwenda ikiwaangazia taratibu, hatimaye watatoka katika usalafi uchwara.
Hakika.
Sasa mimi nikwambie al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, sasa twende tukamsikilize mwamba huyu Abu Muadh al-Maghribi, alafu kadhalika sisi kazi yetu itakuwa ni kutafsiri kile ambacho anachokisema ili watu wafahamu wanasema nini, lakini kadhalika na kuweka sharhe pale ambapo tunapoona panafaa kuweka sharhe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam sayyid. Sawa. Alma. Sawa.
Alikuwa Wahabi huyu, salafi uchwara, katoka katika usalafi uchwara baada ya kubaini madudu ya ajabu mno, madudu ambayo wewe hapo ulipo huwezi kuyabaini kama utakuwa ni mtu ambaye akili yako imefungwa na haupati fursa ya kuchanganua majambo. Acha akili yako huru, changanua kama alivyofanya Abu Muadhi, na wewe utabaini uhakika wa hilo genge na utajua kabisa dini ya Kiislamu ni nyingine na usalafi uchwara aka uwahabi ni mwingine kabisa.
Naam, twende pamoja mpenzi mtazamaji tukafuatilie haya sasa. Tuweke akili zetu huru kama alivyosema mwalimu, ndo kauli ya mwisho amalizia. Tuache akili zetu huru tuweze kuyasikiliza haya tukiwa tuko radhiyan marwiya, tuko samian tena mutian. Inshallah tukiwa hivyo basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibu Sayyidina Abu Muadh Al-Maghribi, tuendelee ulipoishia.
أو يأخذون باجتهادات شيخهم الألباني رحمه الله الذي كان غارقا في الظاهرية.
Tayeb. Lakini anasema mwamba katika kitu ambacho yeye alichokiona akiwa katika chupa lile la uwahabi, anasema ya kwamba au walikuwa ni watu ambao wanaochukua mambo ya dhahiria, ambayo haya mambo ya dhahiria alizama sana shekhe wao Albani katika masala ya adhahiria.
Naam.
Kwa hiyo watu wakawa wanachukua masala ya adhahiria, na tutaona aliweka mifano hapo katika Lum'atul Itiqad, kitabu cha Ibn Qudama, aliweka mifano iliyodhahiri kabisa namna gani hawa watu walivyokuwa na ulaghai na khalalul ilmi, kwa maana wana matatizo ya kitaaluma. Mawahabi aka masalafi uchwara wana tatizo la kitaaluma. Hili tatizo wanalo kubwa mno, kuanzia salafi uchwara wa mwanzo wao mpaka salafi uchwara wa mwisho wao, wana infection za kitaaluma, khalalul ilmi, wana matatizo ya kitaaluma na ndio yanawatafuna, lakini maskini hawajui kama hawajui. Hiyo ndo shida yao. Twende sambamba tumsikilize mwamba Anachokisema.
Taban akhi,
Yallah.
ningependa mtazamaji kwanza afahamu unaposema alikuwa ni mtu wa dhahiri, ili neno kwanza ungelifafanua ili mtu aweze kufahamu adhahiri, mwingine hawezi kujua nini maana yake, anakusudia nini.
Sah. Sahih. Ni sah. Tunaposema adh-dhahiri ni wale ambao wanaotafsiri katika ayatu mutashabiha au al-ahadithi almutashabiha, wanatafsiri kwa tafsiri ya juu juu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sasa hii neno wajhu, tafsiri ya dhahiri ni uso. Sasa hawa jinsi walivyo huwa wanatafsiri wayabqa wajhu rabbika, yani vitu vyote vitakufa lakini utabaki uso wa Mola wako. Kutafsiria wajhu hapa katika aya hii kwa maana ya uso, huu ndio unaitwa adhahiria, ni kutafsiri maneno kwa udhahiri wake. Ndivyo jiswali, na ndivyo anapoleta akida za Kikristo, na ndipo anapoleta akida za Kiyahudi, na ndipo anapoleta akida za kipagani, kwa sababu ya tafsiri hizi za adhahiria. Ukisema vitu vyote vitakufa, maana yake na hawa ndio wanaotuambia Mungu ana mikono, maana yake mikono ya Mungu itakufa. Na ndio hawa wanatuambia kwamba Mungu ana masikio, maana yake masikio ya Mungu yatakufa. Na ndio hawa wanatuambia Mungu ana miguu, maana yake miguu ya Mungu itakufa. Na hawa ndio wanatuambia Mwenyezi Mungu ana macho, maana yake macho ya Mungu yatakufa. Wayabqa wajhu rabbika, alafu anasema utabaki uso wa Mola wako. Kadhalika anasema na itabaki wajhu, maana yake wayabqa dhatuhu, itabaki dhati yake, atabaki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sasa inaitwa ta'wil, kwa maana kutoa katika maana ya dhahiria, kwa sababu maana ya dhahiria inatengeneza mifano na inaleta shubha mbaya sana. Ndio maana wayabqa wajhu rabbika, ulama na salafu salih wakatafsiri wayabqa dhatuhu, na itabaki dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhati ni nini? Ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, dhul jalali wal ikram.
Mpenzi mtazamaji, langu mimi kazi yangu kubwa ni kuweza kukuletea uchambuzi pahala ambapo nikiona pana faida, basi nimekuwa nikimgusa mwalimu kwa lengo la kupata faida sehemu hiyo. Kama ulivyosikia sasa hivi, maana yake ushajua dhahiri maana yake ni nini, na amechambua vizuri mno. Ndivyo ninavyompendea mimi Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali, huwa si mtu wa kuficha ficha mambo, hufumua kila kitu kikabaki wazi. Ndio maana humwita mwiba wa shanana wa hawa masalaf uchwara aka mawahabi. Twenzetu basi tukaendelee kumsikiza bwana. Ameshatuambia kwamba wao walikuwa wakimfuata wakichukua mwongozo na fatawa huyu Albani ambaye yeye sifa yake ni alighariki katika masala ya dhahiri, alikuwa ni mtu wa dhahiri kama walivyosikia.
Albani.
Tuendelee kusikiza nini ambacho anaendelea kutuambia Al-Maghribi.
يخالفه في عدة مسائل اتفاق السلف بدعوى الرجوع إلى الكتاب والسنة.
Tayib. Na anasema ya kwamba huyu Albani ambaye anazama katika masala ya dhahiria anakhtilafiana kabisa kabisa na salafu salihi, eti kwa madai ya kwamba yeye anachokifanya ni kutazama Qur'ani na Sunna, hataki kumtazama mtu usoni.
Allahu akbar.
Yani wale salafu salihi wakianzia masahaba wa Bwana Mtume, tabi'i tabi'i tabi'ina, hawa hawakujua Qur'ani, hawakujua Sunna, kaja kuijua Albani Qur'ani na kajua Sunna. Ni hatari sana.
Sasa hapa ndo tunaposema kwamba ili bango lichunguzwe vizuri.
Sahih.
Mbona chini wanasema sisi tunafuata kitabu na sunna bifahami salafi saleh, bifahami salafi saleh, kama wanafuata kwa ufahamu Kwa ufahamu, sio ufahamu maana yake ni kwa kile ambacho sisi tunakuwa tunakopi kile ambacho wenzetu walitangulia walichokuwa wakifahamu walichokieleza.
Salafi salihi, naam. Sah.
Sasa kama wao wanaweza wakazungumza jambo alafu Albani yeye miongoni mwa maelezo ambayo shekhe anazungumza, yeye anasema kwamba yeye anafuata kitabu na sunna, hata kama ikiwa ni bwana wao wamezungumza hivi, basi yeye alifanya hataki kufuata vile. Maana yake wale mpaka wamesema vile walikuwa hawajui kitabu, masahaba walikuwa hawajui sunna.
Ndio maana tunasema hawa wana hiyo nembo walioweka ni kivutio cha kuwavutia watu kuingia katika genge hili la usalafi uchwara, na kisha baada ya kuingia katika usalafi uchwara wanakwenda kukutana na kuna kitu ambacho hakiwafati masalafi salih wala hawana mpango wa kuwafuata masalafu salih.
Asante.
Masalafi ni wao wenyewe ndio masalafu salih. Ni hatari sana katika hali za namna hii. Naam.
Asante, twende tukaendelee kusikiza inshallah.
Naam.
كتحريمه للذهب المحلق، وكتبديعه للزيادة على 11 ركعة في صلاة
Tayib, anasema kama vile jinsi ambavyo alivyoharamisha Albani masala ya dhahabu almuhallaq, kwa maana dhahabu ambayo mtu ana pambo lake la dhahabu, sawa, kaharamisha katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika na vile vile kuwafanyia tabdii watu ambao waliozidisha zaidi ya rakaa 11 katika sala ya tarawih, mambo ambayo yamefanywa na masahaba, lakini wao wanasema anayefanya hivi ni mtu wa bid'a.
Masahaba.
Unaona sasa, wakati masahaba ndiyo salafu salihi, lakini kinachotokea hawa mabwana, yale yaliyofanywa na masahaba na watu wa sasa wakashikamana na yale yaliyofanywa na masahaba, hawa masalafi uchwara aka mawahabi wanawaita wale ni wazushi. Uzushi wao ni nini? Ni kwa sababu wanafanya kile kilichofanywa na masahaba.
Allahu Allahu akbar.
Ndio maana tunakwambieni hili genge halipo katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu saleh, bali ni genge la kihuni. Kadhalika limeweka hii nembo ya kitabu na sunna kama kivutio na kama ulaghai wa kuwadanganya watu waingie katika genge hilo. Haya ndiyo mambo yanayoendelea katika genge hili. Ndio maana Abu Muadh al-Maghribi alipoyabaini hayo akaona hakuna haja kubakia katika genge hili ambalo lina walingania watu kuwapeleka katika moto wa Jahannam. Hili ni genge linalingania watu kuwapeleka motoni, kwa sababu lau kama wangekuwa wanafuata salafu saleh wangewafata sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sahihi kabisa.
Masahaba rakaa wanasema rakaa zaidi ya 11 na kuendelea, hawa wanasema anayeswali rakaa hizo ni bid'a. Naona hatari. Yani kauli ya masahaba ni nyingine, kauli za wahuni wa kisalafi uchwara ni zingine, alafu unasema hawa wanafata salafu saleh. Salafu gani wanayemfuata hawa? Hawa ni wahuni wa kawaida tu, ndugu zangu, amkeni na mzinduke. Naam.
Zinduka ndo kauli shekhe anaizungumza muda huu. Zinduka, twende tuendelee kuzinduliwa na Abu Muadhi al-Maghribi. Twenzetu
التراويح وغير ذلك من المسائل الكثيرة.
Tayeb. Na tofauti na haya kuna masaili mengi tu wamehtilafiana na salafu salih wa kweli. Wao wanafanya vyao, salafu salih wamesema mengine. Wao wanasema vingine, salafu salih wamesema vingine. Wanafanya matendo mengine, salafu salih walifanya matendo mengine.
mengine.
Alafu wanajiita kwamba tunafata kitabu na sunna kwa ufahamu wema waliotangulia. Acheni ulaghai, acheni uongo. Nyinyi hamfati salafu salih, nyinyi mnafata wahuni wenzenu hawa wa masalafi uchwara katika hali za namna hiyo.
Zinduka, epuka matapeli wa imani.
Sah.
Twende.
علما أنه لا يجوز لأحد أن ينظر في الدليل استقلالا إلا المجتهد.
Tayib. Na mwamba anaweka wazi, anasema kikanuni na kwa mujibu wa taaluma namna ilivyo, haitakiwi kabisa kwa mtu yoyote kutazama dalili kwa maana Qur'ani na Sunna, alafu akajifanya huyu mtu anaanza kutoa, yani kutoa hukumu, isipokuwa lazima huyu mtu kwanza awe amefikia daraja ya mujitahid. Daraja ya mujitahidi sio mchezo mzee. Hakuna wahabi hata mmoja katika mawahabi wa sasa, kuanzia ukina Albani kuja ukina Bazi, kina Uthaimini, sijui kina Jibrini, sijui kina nani, hawa wote hakuna hata mmoja aliofikia daraja ya mujitahid. Hakuna kabisa kabisa, hakuna.
Sasa msikilize mwamba namna anavyosema. Kwa hiyo hapatakiwi kabisa kwa mtu yoyote kujifanya eti anachukua Qur'ani alafu anachukua sunna alafu anatoa hukumu. Kama wewe hujafikia daraja ya ijtihadi, kaa kimya, hujapewa fursa hiyo kwa mujibu wa taaluma. Twende sambamba.
الذي توفرت فيه شروط الاجتهاد التي لما نعرضها عليهم فيقولون هذه شروط تعجيزية لم تتوفر حتى في أبي بكر
Tayeb. Lakini cha ajabu anasema wale watu ambao hawajakamilisha zile shurutu za ijtihadi wasitake kujifanya wanachukua kitabu na sunna alafu eti wanatoa hukumu. Tulieni, hamjafikia daraja hiyo, wahuni wakubwa nyinyi. Jambo la msingi huyu bwana anasema, na wakiambiwa katika kanuni hiyo wanasema kama hivyo ndivyo ilivyo, hii inaitwa ni kanuni ya taajizia. Maanake hakuna yoyote anaweza kukamilisha hizo sharti, hata kama atakuwa Abubakar ya Umar, hakuna ambaye anaweza kukamilisha hizo shuruti. Sikiza walivyokuwa wahuni hao.
حتى في أبي بكر وعمر. أنتم تريدون أن تغلقوا باب الاجتهاد،
Alafu mwisho analeta uongo wao na ulaghai wao kama ilivyo kawaida yao. Wanasema nyinyi mnafunga mlango wa jitihadi, mnafunga nyinyi mlango wa jitihadi. Nani aliyofunga mlango wa jitihadi? Kutokamilika kwa sharti za mujtahidi ambazo kwenu hazikamiliki hizo sharti, ndio maana huo mlango wa jitihadi automatic umefungwa. Sio kwamba mtu kawafungieni. Kwa kutokamilika zile shurutul ijtihadi, hamna hizo shurutul ijtihadi, automatic mlango huo umefunga wenyewe rasmi katika hali za namna hiyo.
Allah.
Sikiliza mwamba namna anavyosema.
باب الاجتهاد في وجوهكم، فأنتم نشرتم الفوضى العلمية.
Tayeb. Anasema naam, huo mlango acha ufungwe tu katika jitihada katika nyuso zenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mmeeneza faudha alilmia, masala hatari sana, matatizo mazito sana ya kiilmu, mipasuko ya kiilmu, vurugu za kiilmu, maarifa ya kiilmu kwenu madogo, basi mtihani umekuwa mkubwa sana katika hali za namna hii.
Allah.
Huyu ni Abu Muadh al-Maghribi, alikuwa kindakindaki katika huo usalafi uchwara, akifikiria kwamba hawa masalafu uchwara wanakwenda kwa kitabu na sunna, bifahami salafi salihi, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Alipoingia kindakindaki akabaini salafu salihi na salafu uchwara mbali mbali baina almashriqi walmaghribi, basi akaamua kutoka katika usalafi uchwara, na sasa anamwaga siri za ajabu alizozikuta ndani ya huo usalafi uchwara. Acha akili yako huru, ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, bila shaka wala wasiwasi wa aina yoyote utabaini ukweli huu unaosemwa, na wewe achana na hili genge, rejea katika sunna zilizo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fuata mwongozo sahihi kama anavyozungumza bwana mkubwa Abu Muadh al-Maghribi. Epuka matapeli wa imani yako. Kuna watu wamemwagika kutapeli imani yako. Twende vizuri. Sayyidina Yusuf Diwan ndo kazi anayofanya hapa, kukuonesha huyu ni tapeli wa kiimani, kaa naye mbali. Naam.
وضيقتم على الناس في معاشهم وحياتهم، وما دخلتم قرية إلا أفسدتموها.
Tayeb. Na anasema na mmeharibu maisha ya watu, mmeharibu heshima za watu, mmeharibu mazingira ya watu, na nyinyi ni watu ambao hamtaingia katika mji wowote ila mji huo lazima mtauharibu tu katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na ni hakika, hakika kabisa.
Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Naam.
Huyu bwana alikuwepo katika genge hilo, kabaini kabisa hakuna mahala popote atakaa salafi uchwara pawe salama. Na ukweli wa mambo uko hivi, al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra pamoja na ndugu zangu ambao wanatufuatilia, hawa mabwana lau kama watapata fursa ya kumiliki dola, hawa mabwana ni wauaji hatari sana.
Naam Sayyid. Naam.
Yani hawa ni chinja chinja, ni watu wa hovyo sana. Yani ni kama jinsi ambavyo unavyoona Mayahudi walivyosema kuambia, yani wanavyosema kwamba waliwahi kukaa na Mwenyezi Mungu, wakawa wanamuuliza
Sayyid. Sayyid. Wanasema inna al-yahuda sa'ala rabbahu qailan limadha khalaqta khalqa siwa shu'baka al-mukhtar.
Tayib. Anasema hawa Mayahudi waliwahi kukaa kikao na Mungu, alafu akamwambia kwa nini umeumba watu wengine wasiokuwa hawa Mayahudi?
Qal
Ndipo Mwenyezi Mungu akasema kuambia Mayahudi, sikiliza maneno haya,
Tarkabu dhuhurahum
ili mpande katika migongo yao,
waltasfiku dimaahum
mwage damu zao,
walitulawithu ahdarahum.
lakini mchafue na miji yao na vyeo vyao vivuruge vile vile.
Allahu akbar.
Yani haya ndio maneno ambayo waliokuwa wanasema Mayahudi katika kitabu chao At-Tanakhu, na hata ukisoma katika kitabu Alwajhu Alhaqiqiyu Lilyahud cha Dr.
Na Sheikh na sehemu nyingine akasema na muchafue majina yao, yaani mkijisikia kumwita mtu jina baya mwiteni.
Abdul Aziz Shanawi. Sahih, naam. Mwiteni tu, ndio Mungu anawaambia hivyo.
Kwa hivyo maana yake Mayahudi katika sera zao, asiyekuwa Myahudi hana haki yoyote na ulimwengu huu, na ni kama mnyama katika wanyama ambao tena muda wote.
Sahih, anaweza kuuawa tu.
Ndio maana unakuta Myahudi kwenye kumwaga damu si kitu ambacho yeye anakiuliza. Na hii silsila na hii fikra na huu mfumo ndio ambao uko vile vile copy and paste ya hawa mabwana wakubwa ambao ni masalafi kutoa aka Wahabi, kwa sababu ndio ambao tunaona hata hizi ukisikia jihadi jihadi, 99% ni mazingira kama haya, kwa sababu asiyekuwa katika hili genge anaonekana ni kama panya fulani, ni mtu mpuuzi fulani, nzige fulani, anaweza akafanyiwa chochote kile kwa sababu hayupo katika hiki kitu.
Masalafi uchwara, mawahabi ni hawa.
Ni hatari sana. Ndio maana ungana na maneno ya Sayyidina Yusuf Diwani Al-Ghazali kwamba hawa mabwana kama wanashika dola, basi mauaji ambayo yanaweza yakashuhudiwa watu kumwagiwa na damu zao ni hatari sana, kwa sababu wao wanajihisi kwamba ndio watoto wa Mungu, Shu'ub al-Mukhtari, kama ambavyo walivyokuwa watoto wa Mungu wateule kabisa hawa Wayahudi.
Watoto wa Mungu wateule. Hatari sana hawa wahuni hawa.
Okay, tuendelee kumsikiza bwana mkubwa.
Naam. Kwa hiyo mwamba amesema hawataingia katika mji ila watauharibu.
Watauharibu ule mji.
Mambo ya ndani haya ambaye anakuja kuyaweka wazi bwana mkubwa Abu Muadh al-Maghribi, kwa sababu ndio mpango mkakati ulio katika usalafi uchwara. Hawaingii mahala ila wapaharibu pale mahala, lazima paharibike. Twende sambamba.
بمنهجكم وفتاويكم المتعارضة المتناقضة.
Tayib. Tena wanaanza kuharibu kwanza kutokana na yale manhaji yao ya hovyo hovyo, manhaji ambayo hayaendi sambamba na manahiji ya salafi salih, lakini kadhalika na fatawa zao za ajabu ajabu ambazo hazijaegemea kwa wale salafu salihi, fatawa za ovyo ovyo za ajabu ajabu, uongo uongo, kuzushia watu, kuwapandikizia watu mambo ambayo wasiokuwa nayo, ni fatawa za hovyo hovyo za hawa wahuni wa kisalafi uchwara.
Allahu akbar.
Wakiingia mahala lazima kuwe na vitu vya hali za namna hiyo, tena bila kujali huyu ni nani, ana cheo gani, ana ukubwa gani, yupoje, hawajali kabisa kabisa wahuni hawa katika hali za namna hii.
Ni sahihi kabisa. Allahu akbar.
Sasa huyu bwana alipoingia akasema, Uislamu hauko hivyo.
Allahu akbar.
Uislamu ni heshima. Uislamu unatazama mkubwa aheshimiwe, Uislamu unatazama mdogo ahurumiwe, Uislamu unatazama amiri aheshimiwe, Uislamu unatazama raia aheshimiwe. Lakini katika huu usalafi uchwara ni kuvunja adabu tu, kuvunja heshima. Saa sio dini sahihi hii. Hapa tumepigwa. Akaamua kutoka katika genge hili la usalafi uchwara.
Naam, tunaendelea.
ثم نعتقد بعد ذلك أن كل من خالفنا فقد خالف الكتاب والسنة وخالف فهم السلف الصالح،
Tayib. Kisha anasema baada ya hapo, kisha tukawa tunaaminishwa. Anasema mwamba, tukawa tunaaminishwa yoyote yule ambaye atakayetukhalifu katika majambo yetu, basi huyo kakhalifu kitabu na sunna.
Ndio.
Angalia, yani wanaaminishwa yoyote atakayewakhalifu wao, basi huyo kakhalifu kitabu na sunna. Yani kitabu iwa na waangalia hata sasa hivi jinsi mambo yanavyokwenda.
Kwa wao watakuwa kitabu chenye nzuri. Allahu akbar.
Ukimkhalifu salafi uchwara, basi wewe umekhalifu sunna, wakati wewe unamkhalifu yeye, yeye anakuambia umekhalifu kitabu na sunna.
Ni sahihi.
Si hatari. Aya tena anakuambia amekhalifu kitabu na sunna na amekhalifu salafu saleh. Wewe ni salafu saleh toka lini? Toka lini wakati wewe ni salafu uchwara? Sasa anasema yoyote tumefundishwa hivyo, kwa maana atakayetukhalifu basi huyo amekhalifu kitabu na sunna na amekhalifu salafu saleh.
Allahu akbar.
Mambo ya ajabu kabisa.
Allahu akbar.
Ehe, twende sambamba.
وأنه منحرف مبتدع ضال من دعاة النار،
Tayib. Na anasema na huyo tutamwita ya kwamba huyo ni munharif, ni mtu ambaye alokengeuka kakaa mbali na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Lakini na ni mzushi huyo mtu, anazusha, yani kule kwa kuwapinga wao hawa masalafi uchwara, eti mtu huyo tayari kawa Mzushi, lakini kadhalika ni mtu aliyopotea, yani kwamba mtu yokapotea na ni mtu mlinganiaji, analingania watu katika moto wa Jahannam.
Potevu. Inna lillahi wa inna
Kwa nini? Kwa sababu tu umemkataa salafi uchwara katika mawazo yake, basi hayo mawazo ya salafi uchwara ndio kitabu chenyewe, mawazo ya salafi uchwara ndio sunna yenyewe, mawazo ya salafi uchwara ndio ufahamu wa wema uliotangulia. Alafu kwa kuwa umeyapinga, wewe ni mpotevu, wewe ni mlinganiaji katika milango ya motoni, wewe ni mtu wa bid'a, wewe ni mtu ambaye munharif, umekengeuka katika sharia na katika dini tukufu ya Kiislamu. Amkeni ndugu zangu, haya ameyaona mwamba huyu Abu Muadh al-Maghribi, ndiyo yanayotengenezwa katika genge hili la usalafi uchwara. Alipobaini haya bas akaona kuna haja ya kutoka katika genge hili, kwa sababu hatari yake ni kubwa, matatizo yake ni makubwa. Lakini hatari inayokuja kwa yule ambaye amepandikizwa fikra hizi katika kichwa chake, hatari yake ni nzito sana katika hali za namna hii.
la ilaha illa.
Amka ndugu yangu, zinduka, tunakutoa katika genge hili, katika kiza hiki ambacho kina hatari kubwa sana katika hali za namna hii.
Wallahi shekhe, nafikiri mbali sana. Haya maelezo ni mazito. Huyu bwana anatuzungumza maneno mazito ambayo ukiwa ukujua huwezi kuelewa.
Sahih.
Allahu akbar. Haya, bismillah, tuendelee.
على أبواب جهنم والعياذ بالله.
لكن من المعلوم أنهم يستشهدون على سلفيتهم بأقوال السلف وكلام العلماء المتقدمين في كل ما اختاروه.
Naam. Huyu mwamba Sheikh Badri anamuuliza swali, anasema lakinnahum yastashhiduna bikalami salafi salih wa man ba'dahum, lakini wao pamoja na hivyo wana kauli ambazo wao wanasema wanatolea ushahidi maneno ya salafu salihi na waliokuja baada yao. Je, hapa unasemaje? Sikiliza maneno ya mwamba.
نعم، يخلطون الحق بالباطل،
Tayib. Mwamba anasema naam, ni kweli kuna wakati wanachukua maneno ya salafu saleh, lakini wanachanganya haki na batil.
Subhanallah.
Sikiliza hiyo haki na batil namna wanavyochanganya, na hapa na wewe utashtuka na kadhalika, utaona subhanallah. Alafu fuatilia vizuri katika hilo genge, utabaini haya yanayosemwa ndio yalivyo kwa 100%. Twende.
يستشهدون عليكم بأقوال السلف الصالح وببعض أقوال الأئمة وببعض أقوال العلماء المتقدمين من بطون كتبهم، لكنهم
Tayib. Anasema wao kuna wakati huwa wanachukua baadhi ya maneno ya salafu saleh, lakini kadhalika wanachukua na maneno baadhi ya aima wanayaweka katika vitabu vyao, lakini wanachokifanya wao sio ule ufahamu wa salafu saleh, bali yantakun. Yantakun maana yake wanachukua maneno yale yanayokwenda sambamba na usalafi uchwara wao na matashi yao.
Na matashi yao.
Alafu kadhalika pamoja na kuyachukua hayo, hawachukui yote kama jinsi yalivyo, wanachukua kakipande fulani hivi. Ndivyo wanavyofanya katika ulaghai wao na katika utapeli wao wa kuwatapeli watu katika hali za namna hiyo. Sikiliza namna anavyosema mwamba huyu.
ينتقون من أقوال هؤلاء ما يخدم مذهبهم وأقوالهم وما صاروا عليه،
Tayeb, wanachokifanya wanachagua chagua na kukatakata yale ambayo yatakwenda sambamba na madhhabi yao ya usalafi uchwara, lakini kadhalika vile vile na kulaghailaghai kwao watu kwa kutumia ionekane kwamba wanafata madhhabi salafi, lakini kumbe sivyo wana yao. Mfano, tuende sambamba, tutapata mifano iliyokuwa sahihi hapo.
يعرفون ما نقلوه عن مقصود أصحابها.
Tayeb, lakini kitu kingine wanaviriga yale maksudi ya mtu ya msemaji wa yale maneno yenyewe. Wana tabia ya kubadilisha, kuvuruga, kukoroga makusudio ya yale maneno ambayo yaliyosemwa na salafu saleh. Anaweka pale yale maneno ya salafu saleh, alafu hiyo maana anayokuja kuwekea pale ni tofauti kabisa na namna ambavyo alivyokusudia salafu saleh. Twende sambamba.
على سبيل المثال،
Tayib, mwamba anasema ala sabili lmithal, anasema hebu tuanza tuweke mfano mmoja hapa, maana tusiwe tunasema tu ili mradi kwa maneno yetu. Hebu kwanza tuweke mfano watu waweze kuona.
إذا رجعنا إلى كتاب لمعة الاعتقاد
Tayib, anasema pale ambapo tutaporejea katika kitabu kinachoitwa Lum'atul I'tiqad.
لابن قدامة الحنبلي المقدسي المفوض في الصفات
Huyu Ibn Qudama yeye almufawidhu fi sifat, yeye katika zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anafanya tafwidh, analiacha neno vile lilivyo.
Tafwid kama lilivyo.
Ulama wanasema kwa maana maneno haya ambayo ndani yake yana sifa za Allah, wanasema qiraatuha tafsiruha, kuyasoma yale maneno ndio tafsiri yake hiyo hiyo.
Mutashabi.
Maana yake hatutafsiri kwa lugha sasa, yaani jinsi unavyosema yadullahi fawqa aidihim, basi yanacho hivyo tunaamini, lakini hivi tulivyosoma na ndivyo na ndio tafsiri yake katika hali za namna hiyo. Ulama wanasema hivyo. Twende sambamba
بعبارات صحيحة، وينقل فيها عن إمامه الإمام أحمد أنه يقول
Tayeb. Tena ameweka wazi kabisa katika zile sentesi zinazoonyesha ya kwamba yeye ni mufawidh, na hayo yote anafanya Ibn Qudama, ananukuu kutoka kwa Imamu Ahmad, ambao huyu sasa Imamu Ahmad ni salaf min salafi lumma, katika masalafi as-salihi. Sasa Ibn Qudama ananukuu maneno, asikiliza hapa sasa
في الصفات: ما أشكل علينا في معناها فإننا نكله
Sawa. Anasema Ibn Qudama katika masala ya sifati, sikiliza, anasema wama ashkala min dhalika, na yale ambayo yameleta ishkali katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wajaba ithbatuhu lafdhan, ni wajibu kuyathibitisha hayo kwa maneno, wa tarku taarudhi limaana, na kuacha kuzama katika maana yake.
Wanarudi
Unaona maneno ya Ibn Qudama, maneno ya Ibn Qudama anasema katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake sifa hizo ni nini?
jalla jalaluhu.
Ni kuyachukua, ni wajibu kuthibitisha kwa matamko.
Sawa,
Lafdhi itabakia vile kama yadi itabaki yadi hivyo hivyo kama ilivyokuja.
kama ilivyokuja.
Watarku taarudhi limaanahu, lakini kadhalika na kuacha kuzama katika maana hiyo ya mkono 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 mkono. Hii ndio ilikuwa akida ya Ibn Qudama.
Wanarudi
Wahuni hawa wanakuja wanasema Ibn Qudama alikuwa sio mufawidh, alikuwa ni dhahiri. Unaona wakati mwenyewe katika kitabu chake anabainisha dhahiri kabisa ya kwamba yeye alikuwa ni mufawidh.
mfawidh.
Haya, kisha wanaruddu ilmuhu ila qailihi, yani ila qailihi, ambaye si mwingine ni Allah.
Maliza.
Anasema na tunarejesha ilmu ya hicho kilichotajwa katika sifa yadu hiyo, tunarejesha ilmu yake ila Allahi au ila qailihi, kwa msemi wa hicho alichokisema. Ikiwa ni mtume tunachegemeza huko kwa bwana mtume, ikiwa ni Allah tunachegemeza huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kutafsiri tafsiri. Hivi unataka kuniambia Ibn Qudama alikuwa juu yadu manake mkono?
Alikuwa anajua
Kwa nini sasa akasema haya masala tuyaache jinsi yalivyo bila ya kutafsiri? Salafu salih ndio wanasema hivi, na haya Ibn Qudama kayanukuu kutoka kwa Imamu Ahmad, Imam Maliki.
Imam Malik.
Tayib, ameanukuu haya kutoka kwa Imam Maliki. Anakuja muhuni anasema adhahiri ndio mpango mzima. Sasa anamfuata salafu gani? Salafu anasema tafwidhi ndio mpango mzima, Wahabi anasema dhahiri ndio mpango mzima. Sasa hawa ni masalafu, si masalafu uchwara tu hao
Hapo tunaona watu wawili tofauti.
kabisa.
Kwa hivyo zinduka ndugu yangu, naendelea kusisitiza, epuka matapeli wa imani yako. Imani yako ni muhimu sana. Kuna majamaa yanaimendea hiyo imani yako, yanakuletea visivyokuwa ndivyo. Twende pamoja, fuatilia kwa makini kabisa. Abu Muadh al-Maghribi alikuwa Wahabi wa ndani kabisa, kwa maana salafi mchwara wa ndani kabisa, na alikuwa akifanya kazi, na haya yanayotueleza ndo siri zao ambao wao walikuwa wakifanya haya, na mfumo wao ni huo. Anamwaga mboga, anamwaga ugali, ndo tunaona sasa, kumbe na hili, kumbe na hili.
Na ndio maana makelele huko mtaani.
Na ndio maana hivi vipindi hivi vimekuwa vileta fujo na bado yajayo mbele. Sasa umo ndani ndio tunapoelekea huko. Ndugu zangu, ni mtafurahi wenyewe mpaka kieleweke insha Allah.
إلى المتكلم بها سبحانه وتعالى، وأن باب الصفات لا نخوض فيها.
Tayib, Na hapa anasema alinukuu kutoka kwa Imam Ahmad. Sasa Imam Ahmad ibn Hanbali naye anasema katika babu sifati, naye vile vile anaeleza katika hali za namna, katika hadithi inna Allaha yanzilu ila samai dunya, anaeleza bwana mkubwa al-Imamu Ahmad kwa ufasaha, wama ashbaha hadhihi al-ahadith, na iliyo mfano wa hadithi hizi, nu'minu biha wa nusaddiqu biha bila kaifin wala maana.
Haya sasa.
Anasema al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal anasema ya kwamba na yaliyomo katika hadithi za namna hii tunaziamini na tunasadiki bila kaif, bila kaifia wala maana, wala bila maana. Tunacho yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, bas. Sio yanzilu rabbuna anashuka kutoka kule katika arshi anakuja katika mbingu ya dunia. Sasa eti Imam Ahmad awe hajui maana ya yanzilu, maana yake ni kushuka, awe hajui, alafu aseme hii tunaacha bila maana. Alafu
Na huyu sasa ndio salafi saleh.
Tayib, Ahmad ibn Hanbal ndio salaf. Hawa wanakuja wanatafsiri neno ambalo hakulitafsiri salaf, wanamfuata nani hawa? Hawa ni wahuni, ni masalafi uchwara na ni wahuni kabisa katika haja.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haya, anasema wala naruddu shay'an minha, na wala haturaddi chochote katika hayo. Sawa, wanalam anna ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam haqqun. Sisi tunajua kwamba alichokuja nacho bwana mtume ni kweli, tunaishia hapo tu, yanzilu rabbuna khalas, hatuanzi tena kuanza kutafsiri tafsiri.
Allah. Kweli.
Masalafu salih ndio wako hivyo, wanafanya tafwidhi. Masalafi uchwara wao wanazama katika taarudhi li maana.
Wanaanza kutengeneza sasa maumbile Mungu, wanampa jisimu sasa.
Sah, aiwa, hii ni hatari sana.
Allahu akbar.
Kwa hiyo amka ndugu yangu, salafu salihi, salafu salihi wanafanya tafwidhi, salafu uchwara wanafanya tadhhiri.
Twende tukasikie yaliyomo ndani. Salafu saleh.
Watu wawili tofauti hao.
Allah. Tofauti.
Bwana mkubwa Abu Muadhi al-Maghribi alipoingia akakuta kuna tadhhiri, wakati kule kwa salafu salihi kuna tafwidhi.
Tafwid.
Akaona tafwidhi ndiyo njia sahihi ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, na hii tadhhiri ni njia sahihi ya kuenda kumpa Mwenyezi Mungu maumbile, mifano na kumpa sehemu na mfano wa hayo, jambo ambalo ni hatari, linakutoa kabisa katika imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Wahuni wakubwa hawa masalafi uchwara hawa. Twende sambamba tumalize hapo.
لا معنى ولا كيف. السلفيون يقولون نعلم المعنى ونفوض الكيف.
Tayeb. Angalia cha ajabu Samwamba anasema, lakini hawa masalafi uchwara wanasema tunajua sisi maana, lakini wanufawidhul kaif, isipokuwa kaifia hiyo ndo hatujui.
Ndo.
Wakati salafu salih wa kweli wao wanasema maana hatuitaki, kwa sababu tukileta maana itakuwa tayari tumeshaleta tashbihi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tajisimi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Ndio. Allahu akbar.
Wakaacha yale maneno vile vile yalivyo. Salafu uchwara wanasema hii mbona maana yake sisi tunaijua. Sana hatari ya hili genge hili.
Unajua kuna vitu vinashangaza.
Hatari sana.
Sahaba wasiyajue hayo, mje myajue nyinyi.
Shangaa. Shangaa. Hii ni hatari, hii ni mpango mkakati kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tumalizie hapo ili klipu isiwe ndefu sana.
Allahu. Sawa.
Tayib.
Tunakwenda kumaliza hapa, alafu kisha tunakuandaa kwa ajili ya klipu ijayo.
Sah.
Naomba tuende mbele kidogo hapo, japo tupate sentensi nyingine moja ndio tutakayoifungia hapo.
Sah.
Jambo litakuwa zuri sana. Tuweze tusikie hapo.
ويقولون بأن ابن قدامة لم يكن مفوضا بل كان على منهج السلف.
Tayib. Angalia cha ajabu sasa watu hao walivyokuwa waongo na matapeli wa imani za watu. Kisha wanasema ya kwamba Ibn Qudama yeye hakuwa mufawidh, kwamba hakuwa ni mtu ambaye anategemeza majambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati kitabu chake Lum'atul I'tiqad kaweka wazi mwenyewe kwamba yeye alikuwa ni mufawidh. Wanaaminishwa hawa masalafi uchwara ya kwamba Ibn Qudama hakuwa mufawidh, kwamba alikuwa ni mtu wa dhahiri, wakati mwenyewe Ibn Qudama katika kitabu chake kaandika wazi kabisa kwa sentesi za wazi. Hii inaonyesha ni ulaghai, uongo na utapeli wa imani za watu, na hasa kwa wale watu ambao hawakusoma, watajikuta wanaingia katika mtego huu kiwepesi sana katika hali za namna hiyo. Ni hatari sana.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, unaona sasa mahala ambapo tulipofikia ni pazuri, kwa sababu Ibn Qudama mwenyewe kaweka wazi. Tena ukiangalia cha ajabu, nimesikia sentensi hapa anasema Wanasema Ibn Qudama hakuwa mufawidh, lakini alikuwa salafi salih. Sasa unashangaa kwamba hao wanaeleza nini, wanaelewa nini katika hao wanaozungumza. Bwana mkubwa huyu yuko tayari kuweza kuanza hapo, na mimi ninakusudia kwamba kipindi kijacho tuanze kwa Ibn Qudama hapa. Naona bwana, watu wamuelewe vizuri Ibn Qudama alikuwa nani.
Sah.
Ibn Qudama ni mufawidh, yeye bila shaka alikuwa masala ambayo ni mutashabih, alikuwa anaacha mutashabih, anasema hili kama qala nu'minu kama qala alqailu, sisi tunaamini kama alivyosema msemaji.
Kama qala qail.
Kama ni Allah tunaamini, kama ni mtume tunaamini. Lakini wao walikuwa hawaingii katika kutengeneza. Na unajua mkono wake ni mfupi kidogo na vidole sita kama birika fulani, yani mambo ya hovyo kabisa.
Kama birika
Wanakuambia tukutane kipindi kijacho ambacho tutaanza hapo. Lengo ni kusihi mpenzi mtazamaji, hivi vipindi ambayo unafikiria kwamba vitaisha leo wala kesho vipo, na ni vipindi maalum, na ndo kwanza tutakuletea hapo mmoja baada ya mwingine katika wale yani hawa kwanza wa masalafi walioko humu, hawa masalafi uchwara hawa walioko humu Tanzania hawa wa jambo gani?
vidampa vidampa hivi
Hawa ndo wale mahe. Sisi tunaongea na tunakuletea wale mahe.
wenyewe
Ukisikia he, maana yake ni yule he mwenyewe kabisa, ndio hawa hapa, sio ambao wanapiga mikelele hapa na nini. Hapana, twende pamoja inshallah kipindi kijacho. Mimi nakukaribisha kwenye kipindi kijacho, tutaanza hapa hapa ambapo tulipomalizia, ndipo tutakapoanzia, na na imani kabisa tutakwenda kuifunga hii kipindi kijacho, tutamaliza mpaka mwisho wa Abu Muadh al-Maghribi, na tutaleta mwamba mwingine tena, na kisha baadaye tutamleta Abu Muadh al-Maghribi, ana pini lingine la hatari, kwa sababu jamaa, Allahu Akbar, ana madini ya hatari. Tutamsikiza. Nikwambie tu kwamba langu jina ulikuwa nami Sheikh Sabas Al-Kubra, nilikuwa naye mwalimu Said Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, mmoja katika watu ambao nimetegemewa na wanafanya kazi kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anaridhia, na ndio maana anapambana watu takriban kila ukicha, kila genge, kila markazi inajitahidi, inaona bado. Hebu fikiria, wamekuja waandishi makala kwanza, wameanza wasemaji, wameona haviwezekani, tufanyaje?
wanaoandika makala
Tuandike na makala juu.
tuweke makala
Andika makala mzee, nitumieni kila aina nitakayoweza, ikiwezekana hata mpite na sumu ya panya barabarani. Sumu ya panya, yeah, Yusuf Diwani, Yusuf Diwani, piteni na sumu ya panya mtaa kwa mtaa. Bado hii mzee, jeshi la mtu mmoja, mwiba huu umekaa namna hii, kitaeleweka tu. Nikwambie pata
Alafu wanapata tabu sana hao wahuni pale ambapo wanapofanya hizo porojo zao watatu wajibu, wanaumia sana.
Na ndio sisi unajua tunawajibu kwa maana sisi majibu yetu sisi
Fa in khallaitahu kamudan yamut. Kwa sababu sisi tunafahamu kabisa kwamba ukiwapuza vidampa vidampa hivi vinataka kufa kwa kihoro. Yani na sisi tuishawapuza, maana tuishawaoneni kabisa kwamba hamna kiwango cha kuongea na sisi. Kwa kuwa hamna kiwango cha kuongea na sisi, na wapuzilia mbali, mapindi yanaendelea kama kawaida.
kama kawaida. Ndio maana nasema tukutane kipindi kijacho, nikuage kwambie tu asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.